Kwingineko, wakazi wa mtaa wa Utawala jijini Nairobi wameandamana kulalamikia hali duni ya barabara moja muhimu katika eneo hilo. Wamewashtumu viongozi wa eneo hilo wakidai wameshirikiana na wanakandarasi kufanya kazi duni huku biashara na usafiri ikiathirika. Wanasema kwa miezi 6 sasa barabara zao zimegeuka vidimbwi vya maji huku mbunge na mwakilishi wa wodi wakikosa kuwajibika.
Moto, mawe na mayowe mtaani Utawala jijini Nairobi. Wakazi wakilalamikia hali mbaya ya barabara
Sababu sisi tunaumia madam.
na mwingilio wa askari kujaribu kufungua barabara ukaonekana kama nyongeza ya hujuma.
Tunataka MCA ya Utawala Ward akuje aongee na sisi ndio tutoke kwa hii barabara. Wao pamoja na MP wakuje kwa saa hii, tumewapea 12 hours. Hatutoki kwa hii barabara mpaka jioni.
Wanalalama kwamba ujio wa mwakilishi wadi Joash Omwengi na mbunge wa eneo hilo John Omondi afisini umeleta balaa, kwani badala ya kutengeza barabara wameiharibu zaidi kupitia wanakandarasi wasiowajibika kazini.
Hatutaki lami, tunataka barabara yetu vile ilikuwa. Biashara imefunga, watoto hawaendi shule, barabara imejaa maji, it's just a swamp. Tunataka barabara yetu vile ilikuwa.
Sehemu nyingi za barabara hiyo zimekuwa mithili ya shamba lililoloa maji baada ya kuchimbwa na mwanakandarasi. Magari yakifanya pisha ni kupishe na pikipiki na tuktuk. Kwenye maeneo mengine hali ni mbaya kiasi kwamba wanyama kama punda wanaovuta mikokoteni inawabidi wapige hesabu za hatua zao angalau matope wayavuke. Baada ya kusaidiwa. Wafanyabiashara pia wamepata mpigo kutokana na hali hii ya barabara.
Kwani pesa za kutengeneza hii barabara ilienda wapi kutoka ichimbwe? Sasa ilichimbwa mwezi wa 7 na sasa ni Januari, hiyo ni miezi 6 imeisha. Tunashindwa MCA anafanya nini hapa na hata hatutembelei. Barabara imekuwa ni kama ni kichaka, sasa tupande mandizi huko tuendelee kuuza mandizi.
Wakazi hao sasa wametangaza hali ya hatari kwa viongozi wao akiwemo mbunge John Omondi na mwakilishi wadi wa Utawala kuhusu kandarasi ya ujenzi wa barabara hiyo. Madai pia yameibuka kwamba mwakilishi wadi huwanunulia tembo wale wanaomuuliza maswali magumu ili kuwanyamazisha.
Atufanyie kazi, na kama hakulipwa arudishe barabara venye ilikuwa. Sisi itafika mahali hatutaki lami, tutaishi venye tulizoea. Sababu saa hii MCA anangoja 2017 arudishwe kazi.
Mwaka uliopita, ripoti ya utafiti ya shirika la Infotrack ilimworodhesha mbunge wa eneo hilo John Omondi kama anayeshikilia mkia bungeni kwa kuchangia miswada. Na sasa maendeleo pia yanaonekana kuwa kitendawili eneo hilo. Mark Namaswa, KTN News.